Hello marafiki zangu, karibu and this is Kikombechetu. Subscribe my friends. Sasa iko hivi, wanaume hatuna shida na mwanamke anayesema mi nataka mwanaume mwenye pesa, nataka mwanaume ambaye anajielewa, nataka mwanaume anaweza akanilinda, nataka mwanaume mwenye six pack, nataka mwanaume. Angalia kama juzi kwenye show ya Mr. Right, mwanamke anakuambia mimi sikutaki wewe una kitambi. It's okay, vyote wanavyovitaka huwa tunawapa, but what women offer, wanawake wanaweza kutupa sisi nini zaidi ya mchezo wa kitandani? Wanaweza kutupa nini hasa wanaume? Ningependa hebu ujiulize hili swali. Wewe wakati unamtaka yule dada kwa gharama yoyote, what does she give? What does she offer? Anaweza kukupa nini? Wadada siku hizi wanafuga makucha, makucha marefu kama wachawi. Aki nyumbani hajui hata kuosha vyombo, hajui kujisafisha, nyumba imejaa ukurutu, nyumba imejaa chawa. Alafu mwanaume unang'ang'ania kuwa na huyo demu. Mwanaume utakufa. Ndio maana wanaume wanakufa mapema sana. Mwanaume usije ukatafuta mwanamke wa aina hii kwenye maisha yako, utakuja kunishukuru, utakufa mapema. Mwanamke asubuhi akitoka anawasha data. Hebu jiulize, anaenda anawasha data kuangalia nini kinaendelea duniani, wakati hajawahi kumwandalia mume wake chai. Ana makucha kama mchawi. Mwanamke anawaza kufuga kucha, ukiangalia te mwenyewe hajui kujisafisha man. Sasa nyewe wanaume huko mnakoenda, you should not marry this type of women, okay? Hauhitajiwi kabisa. Why should you marry this? Eh? So we, men, you are entertaining this behavior. That's why you have got women who cannot serve you. You are the master in your own house. So guys, tuachane na ujinga wa wadada wa aina hiyo. Hala utani.